Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana wewe kwa kazi nzuri ambazo unatuongoza leo. Sasa ni miezi minne takribani ukiendelea kuongoza muhimili huu mkubwa, kazi inafanyika vizuri. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya Mheshimiwa Rais wetu, namna anavyoshughulikia migogoro ya hifadhi zetu. Kashughulikia mgogoro wa Ngorongoro kwa uhakika, wananchi wamesafirishwa kwa uhakika kabisa, na sasa hivi wanafurahia maisha mapya bila kelele yoyote. Na Mheshimiwa Rais anashughulikia migogoro ya nchi kwa uhakika kabisa. Tuendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli unastahili maua yako, pamoja na wizara yote na naibu waziri pamoja na makatibu wakuu. Lakini niwapongeze sana makamanda wa uhifadhi wa TANAPA na wa TFS, kazi nzuri wanaendelea kufanya, wanatambua nafasi ya kazi ambayo mmewapa. Niseme tu Mheshimiwa Spika kwamba hili swala wananchi walikuwa wamelisubiri kwa kasi kubwa sana na hatimaye limeweza kufika. Nikupongeze Mheshimiwa Mary Masanja, ulifika kwa wananchi wa Ushetu, uliongea nao, uliwasikiliza na uliwaahidi, na leo wanaona matunda mazuri ya Mheshimiwa Rais. Ni kazi nzuri ambayo imefanyika. Niendelee kukuomba tu Mheshimiwa Mchengerwa, waziri wetu, kwa sababu sasa tunaenda kulirudisha pori hili sasa kwenye uhifadhi wa wananchi wetu. Inakuwa hifadhi ya taifa ya Kigozi. Kutoka hifadhi ya taifa Kigozi sasa inaenda kuwa hifadhi ya Kigozi. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, tuna wananchi wetu wafugaji wa asali, wavuvi pamoja na wachimbaji, sasa wanaenda kufaidika na rasilimali hizi. Lakini tuna tatizo moja naomba tulifanyie kazi Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tuwasajili wafugaji na walina asali tuweze kuwatambua, wa machinga, wachimbaji wadogo wadogo tuweze kuwatambua, lakini pia na wenzetu ambao wanaingia pale kuvua samaki na wenyewe waweze kutambulika, ili tujue kazi hii sasa wanapoingia kwenye kulina asali tuweze kujua, ili tunapojua sasa kwamba idadi yao ni wangapi, inatusaidia sana namna ya usimamizi mzuri kwenye hifadhi. Lakini kubwa sana Mheshimiwa Rais kafanya kazi kubwa sana. Ukiangalia leo katika jimbo la Ushetu peke yake, Mheshimiwa Spika, kata zinazoenda kufaidika na eneo hili, kuna kata kubwa sana ya Ulowa inaenda kufaidika, kuna kata ya Ubagwe, kata ya Ulewe, kata ya Idahina, kata ya Nyankende, kata ya Burungwa. Wote hawa wanazunguka na pori hili ambalo sasa wanaenda kufaidika na wananchi wetu. Lakini bado kuna wilaya yetu ya Bukombe, kuna wilaya ya Kaliua, kuna wilaya ya Mbogwe, ya Mbogwe kwa ndugu yangu Waziri Doto Biteko. Wananchi hawa wote wanazunguka pori hili. Ni kazi nzuri Mheshimiwa Rais ameifanya kubwa sana. Kwa hiyo angalia maeneo yote ambayo Mheshimiwa Rais ni msikivu, pamoja ametuma mawaziri wote wamezunguka maeneo haya, lakini anaporudishiwa ripoti Mheshimiwa Rais anaifanyia kazi hapo hapo na kutoa matokeo. Sasa haya ni matokeo ya Mheshimiwa Rais jinsi anavyosimamia rasilimali za nchi. Kwa hiyo mimi niendelee kukupongeza sana wewe Mheshimiwa Spika, lakini niipongeze sana serikali, niwapongeze sana kamati. Kamati imefanya kazi kubwa sana. Kamati imefanya kazi kubwa sana, hongereni sana kamati. Kazi iliyofanyika ni kubwa, imeishauri serikali kwa uhakika bila upendeleo. Na leo wananchi wetu migogoro inaenda kuondoka. Kwa hiyo niendelee kuiomba wizara, endeleeni pia kushughulikia na migogoro ya maeneo mengine. Endeleeni pia kushughulikia na mipaka ya maeneo mengine, ili Mheshimiwa Rais anapoelekea 25 tuendelee kumpa maua yake, aendelee kubeba kura zake, tuendelee kumtendea haki. Kazi anayoifanya leo Mheshimiwa Rais ni matokeo atakayokuwa atakuja kuyapata maua yake 2025. Ni kazi kubwa sana Mheshimiwa Spika. Mimi Mheshimiwa Spika leo naendelea kupongeza kazi nzuri imefanyika. Wananchi wa Ushetu sasa wanaenda kufurahi, kufaidika. Mimi kama mbunge naahidi kuongeza nguvu kuhakikisha tunaendelea kuwapa elimu ili waendelee kuisupport serikali katika tukio hili. Nikupongeze kusema Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.